Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, hosana, amen. Haleluya, makofi kwa Yesu. Haleluya. God is good all the times. Unayo amani wewe? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako karibu kwa Yesu. Karibu kwa Yesu. Mwambie karibu huko nakaa. Karibu sana kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa ajili ya neno lako. Ninaachilia uvuvio wa nguvu nyingi za Roho Mtakatifu kwenye fahamu zetu, nafsi zetu na akili zetu. Tunaposikia neno hili, Roho Mtakatifu kawe nasi sote katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Karibu sana nyumbani kwa Yesu. Kama kuna kiti kipo wazi mbele yako, kuwa huru kukikalia. Natamani tukalisikie neno la Mungu la majira, maana kwa kupitia neno hili ndio mtu anakuamuka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwenye Zaburi ya 107 mstari wa 20, hulituma neno lake. Amina. Hulituma neno lake na kuwatoa katika maangamizo yao. Amina. Kwa hiyo popote ambapo pana uharibifu, Mungu anatuma neno. Amina. Na leo akakutumia neno. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi huu wa kwanza tutaomba kwa mzigo, tutaomba kwa kumaanisha kweli kweli. Mwezi huu watu wanavuka kwa jina la Yesu. Nasema popote ambapo pana kizuizi, stumbling block yoyote, popote ambapo pamezuiwa, Yesu anakwenda kupaondoa kwa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Chukua Biblia yako, chukua notebook yako, na zaidi sana chukua moyo wako uweke wazi. Tupo kwenye series ya somo la nafsi, mtu wa ndani. Amina. Na leo tutaongelea vyote vitatu: roho, nafsi na mwili. Yamkini ulikuwa stable kwenye roho zamani na sasa hizi roho imeisha nguvu, ama sasa hizi imeongezeka nguvu. Ni muhimu ukajua Mungu ana function na kipi, na ndio maana nafundisha somo la roho, nafsi na mwili. Na Mungu akupe masikio ya ndani ukasikilize, ili hata watoto wako ukawaombee, maana kusudi la Mungu likiwa ndani yako linakuwa ndani ya kizazi chako pia. Amina. Linakuwa ndani ya kizazi chako. Alipomwambia Adamu mzae mkaongezeke, alikuwa anamwambia kwamba kikusudi nililoweka ndani yako na sura yangu niliyoweka ndani yako ina nguvu ya kuongezeka kupitia wewe. Baada yako wewe mimi sitaendelea kuumba, lakini kwa kupitia wewe nitaamini katika multiplication. Kwa hiyo watu wataendelea kuzidi. Bwana Yesu apewe sifa. You have power to multiply. Amina. Una nguvu ya kuzidi ndani yako. Ukishika kitu kimoja ukakimiliki, unayo nguvu ya kukizidisha, ipo kwa ndani. God is good all the times. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23. Fungua pamoja nami kitabu cha Wathesalonike, Agano Jipya,
Wa kwanza.
wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23. Tutasoma katika jina la Yesu. Amen.
Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, lakini amekuwa specific atakase nini? Kutakasa kabisa, amekuwa specific kwamba atakase nafsi, atakase roho, atakase na miili yenu. Bwana Yesu asifiwe. Your body is the point of contact to this earth. Amina. Mwili wako ni sehemu ya makutano ya wewe uliye ndani na hii dunia. Amina. Na Mungu hamtajirishaji mwili, anamtajirisha roho ili mwili ufaidi ya ule utajiri. Kwa hiyo Mungu hataki utajiri aliyoipa roho yako mwili wako ukaikosa. Bwana Yesu asifiwe. Usipoelewa haya mambo, kuna vitu utakuwa unamlaumu Mungu afu Mungu atakuwa anakuangalia wewe. Kwa sababu kuna watu wanamwambia Mungu naomba pesa, kumbe Mungu alishaziachilia rohoni. Unasikia Mungu ana contact na nafsi, mtu wa ndani. Wewe ni nafsi, wewe ni roho, una nafsi na unaishi kwenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kuwa Mungu anatajirisha cha ndani, cha nje ndicho kinachofanya vita na mashetani. Cha nje ndicho kinachofanya vita na fitna za kisiasa. Labda unaweza ukafanyiwa fitna ili usipate ile fedha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hapa anachoongea utakaso kabisa ni kutakasa nafsi, roho na mwili. Amina. Na utakaso huo unawezekana sio tu kwa maombi ya kuombewa, bali kwa maombi ya kuomba wewe mwenyewe, ndipo nafsi inatakasika. Nafsi ya mtu haitakasiki nje ya yule mtu kujikomiti yeye mwenyewe kwa Mungu. Roho ya mtu inatakaswa na damu ya Yesu kupitia kusema kwa yule mtu, sio kusemewa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusemewa ukatakasika, lakini hakuna utakatifu kama commitment binafsi. Utakapojicommit wewe mwenyewe kwamba I need to be holy, our God is holy and so do we need to be like him. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akikusudia ujenge, hakupi kiwanja, anakupa nafsi ambayo ina uwezo wa kumiliki ardhi, nafsi ambayo inaweza ikaaccess vitu kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi ambayo anaipa kitu ambacho wengine wanaita bahati, lakini yeye anaita baraka. Anaibariki nafsi, anaipa kuongezeka. Anajua kabisa kwa nguvu ya maongezeko niliyoipa hii nafsi, mwili wake utapita goba. Bwana Yesu asifiwe. Utasikia kuhusu kiwanja afu ukakinunua kwa installment. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukawa ulikuwa na kaakiba kadogo tu ukaweka pale, na kwa njia unapoanza kukilipia, Bwana Yesu asifiwe, hela hazikosekani kwa sababu nafsi imepewa nguvu ya multiplication. Kwa hiyo ikishakiloketi kile kiwanja, Bwana Yesu asifiwe, mwili unaenda kubageni na dalali kimwili. Amina. Ghafla vile vitu vinatokea, vinatokea, vinatokea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Nikikwambia sehemu ambayo nilikuwa tumekuja kujenga kanisa, nilianza kuiombea toka nikiwa na miaka kama 14 pasipo kujua naombea nini. Bwana Yesu asifiwe. Toka nikiwa na miaka 14 nilikuwa ninaombea pasipo kujua, nilikuwa najua kuna siku itatokea hivi na hivi, katika akili zile zile za utoto. Nafsi ilikuwa imeshawekewa ile picha. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Na ndio maana kuna umuhimu sana wa kuangalia nafsi yako imepokea nini, nafsi yako imeachilia nini, nini kilikuwepo zamani ambacho saizi hakipo. Bwana Yesu asifiwe. Nini kilikuwa kirahisi kwako kukipata ambacho leo una struggle? Ukishakijua utajua ni nini kinatakiwa kurudishwa kuwa restored. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa kwanza sura ya 6. Miili yetu inaweza ikafunzwa dhambi, miili yetu inaweza ikafunzwa utakatifu. Kama unaandika. Hii miili tuliyoivaa ambayo inaitwa earthly suit, yaani suti ya dunia hii, inaweza kufunzwa dhambi. Na ndio maana kuna mtu anasema siwezi kukaa bila kunywa pombe kwa siku 3, na kuna mwingine anasema katika siku nzima siwezi kukaa bila kuomba, kwa sababu mwili unafundishwa. Mwili ni mtumwa wa kile kinachoamuliwa ndani na nafsi na roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi yako leo ikiamua kugeuka, mwili wako hauwezi ukabisha, mwili wako utageuka na nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ni muhimu sana mwili wako leo ukaamua ukasema kwamba mwili wangu kwa kuwa nimewekwa kuwa point ya contact na hii dunia, mwili wangu hautakuwa maskini. Mwili wangu hautaacha kumiliki, maadamu huu mwili ndio kiunganishi changu cha assignment yangu hapa duniani. Sitaifanya hii assignment pasipokuwa na rasilimali. Mungu ataachia rasilimali. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaposema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, anamaanisha nini? Fedha ni kitu cha kiroho, na hii karatasi tunayofanyia manunuzi ni fedha inayoonekana kimwili. Akishaiachilia rohoni ile fedha, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu apewe sifa, ndipo hapo inapoanza vita ya kukupinga ili usimiliki. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana kuna watu wanajijua kabisa kwamba inside I am very rich. Yaani kila ukijitazama unajua I am very rich. Ni kwa sababu gani? Nafsi Mungu alipoiumbia aliiwekea kitu ndani ya kwamba hii nafsi ipo kwa ajili ya kumiliki, kuwasaidia wengine. Na ndio maana inafika hatua una kidogo, lakini huwaachi wenzako. Unasema nitatoa, Mungu atanipa. Hata asipokupa unajuaga kwamba atakupa. Kwa sababu gani? Nafsi yako imeshaumbiwa utajiri toka zamani. God is good all the times. Investment kubwa ambazo Mungu anafanya kwenye maisha ya mtu, anaziwekezaga kwenye roho.
Amina. Na roho inazisukuma kwenye nafsi, na shetani anazizuia zisitoke kwenye nafsi kuja mwilini. Kazi ya mtu ambayo tunaiombea humu ndani zinakuwa ni kama mihuri ama attachment kwenye nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Ametoa mtu ushuhuda wa kazi ambayo aliipata UN. Ni shauku yangu na labda niwaambie, nature ya kanisa la Yada itakuwa ni wafanyakazi wengi sana wa UN watakuwepo hapa, sio wakuja. Bwana Yesu apewe sifa. Wakuja watakuwepo, lakini watakuwepo na wengi sana ambao wataipatia hapa. Kwa sababu gani? Kuhani wa hii madhabahu ameziona hizo kazi muda mrefu. I have been declared. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe ushuhuda mtu wa Mungu. Yule mtu aliyepata kazi UN nimemsave kwenye simu mwaka mmoja na miezi 6 iliyopita. Nafsi ni mtu asiyeonekana kwa macho haya. Mungu akikufungua macho ukajiona, ama ukiwa unaota, yule unayemuota ndio nafsi. Bwana Yesu apewe sifa. Yule unayemuota amelishwa, amepelekwa, amerudishwa. Bwana Yesu asifiwe. Unasema tukavuka mto mkubwa, wenzangu wote wakazama, mimi nikaogelea cha cha. Tukikuuliza maisha ya kweli kuogelea unajua, unasema hujui. Yule aliyekuwa anavuka mto kule ndotoni ndiyo nafsi yako. Bwana Yesu apewe sifa. And roho ni siri ya Mungu. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19.
Paulo kwa Wakorinto sura ya 6 mstari wa 19 tutasoma.
Yes.
Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mlipewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe?
Bwana Yesu asifiwe. Anasema hama amjui miili yenu ni hekalu la Roho wa Mungu. Maana yake ni unaweza ukakubali mwili wako ukawa hekalu la Mungu, ukakubali mwili wako ukawa hekalu la magonjwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuamua hivyo kunatokana na chemchemi ya nafsi yako. Nini kinachemka ndani ya nafsi ndicho kinachoamua mwili wako unakuwa hekalu la nani. Mwili wako unaweza ukawa hekalu la shetani, mwili wako unaweza kuwa hekalu la Mungu. You can become the career of God today if you decide. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa kibebeo cha Mungu leo. Inakuwaje mapepo 1000, 2000, 3000 yanakaa ndani ya mtu? Mapepo yanashika nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Mapepo yanasumbua roho, na huku mwilini sasa ni matokeo. Kuna mtu anavamiwa na pepo mpaka inafika hatua akila mwili wake au appreciate, haongezeki. Bwana Yesu apewe sifa. Ama anabaki vile vile kwa sababu anashindwa mpaka kuwaza, maana akili zake ambazo ziko ndani ya nafsi zimekuwa attacked. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaposikia nguvu za giza zinafanya vita na mtu, hazifanyi vita na kitu kinachoonekana, maana interest ya ulimwengu usioonekana sio hivi vinavyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu ule uko concerned na vinavyodumu milele. Ukiona una akili za darasani zinapigwa vita, hizo akili sio tu za kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hizo akili hazikuwekwa tu ziwe za kwako peke yako, ni akili ambazo hata ukifa zinaweza kuchukuliwa na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiwa hai watoto pia wanaweza kuwa nazo. Kwa hiyo wakijua kwamba kwa kumfunga huyu itasababisha blockage zisifike kwa watoto, wanaanza kushindana na yule ambaye ana possibility kubwa ya kuzimanifest sasa hizi duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaombea watu, unasikia wanasema hatutaki asome, hatutaki afaulu. Kwa sababu gani? Kufaulu kwake ni kuharibu mpango mkakati wa kuzimu. God is good. Hamjasikia watu ambao wana akili sana darasani, kitu ambacho kinatokea mara nyingi ni nini? Anakwambia kila wakimcholea mstari pap, ndio ule ule navuka. Ama siku za mitihani naumwa sana, najikutaga siku za mitihani naumwa kupita kiasi, lakini Mungu tu ananisaidia, nafika kwenye mtihani na faulu. Wanachopiga vita pale ni ile njia anayoiendea. Bwana Yesu asifiwe. Ni ile path ambayo ataipita na kitu ambacho atakirithisha. Maana mirathi ya kwanza ndani ambayo ya mtu kwenda kwenye kizazi kingine inatoka kwenye nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kama ukiwarithisha watoto wako utajiri wa kimwili, kama hautawarithisha wa kinafsi, it is a matter of time, wa kimwili utapotea wote. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu walirithishwa utajiri wa kimwili, nadhani mmeona wengi umeanguka wote, si ndio? Lakini utajiri wa kwanza unaanza kwenye nafsi. Bwana Yesu apewe sifa. Nilifika hospitali ya mtu mmoja, nikaangalia ukutani kwake ameweka picha yake na ya mke wake na ya watoto wote watano, wote ni madokta.
Bwana Yesu asifiwe. Ile roho ya kutibu, ile roho ya utabibu ni kitu Mungu ameweka ndani ya nafsi, sio shuruti anayofanya mzazi. Bwana Yesu apewe sifa. Mzazi anaweza akaplay part yake kidogo kwa kufanya kuwashurutisha, lakini ni kitu Mungu amewekeza kwenye nafsi. Anza kukichimbua kitu kilichowekwa ndani ya nafsi yako sasa hizi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Ibrahim alichimba visima vikafukiwa na maadui zake. Ikapita kipindi cha Isaka, lakini alipokuja Yakobo akavifukua visima vile vile. Alipovifukua vile visima, Biblia inasema vikatoa maji tena. Amina. Kuna watu wana chemchemu za utajiri ndani yao kama visima vya Ibrahim, na maadui zao kwa kujua wamevifukia. Bwana Yesu asifiwe. And now it is your time, wewe Yakobo. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anataka utulize kichwa, useme my father was so able kwenye kufanya kitu fulani na fulani. Ilikuwa ni rahisi sana kwake kusafiri, ilikuwa ni rahisi sana kwake kwenye kushawishi. Kile ndio kisima cha Ibrahim ambacho sasa hizi kimewekwa kifusi. Bwana Yesu asifiwe. Baba yangu alikuwa mwepesi sana na anaeleweka na wanasiasa, na wengi walioinuka wamepita kwenye mikono yake. Kile ndio kisima cha Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe, ambacho ukikaa wewe Yakobo ukakichimbua, zile chemchemi zinatoka. Sasa adui yako anafanya vita kwa sababu gani? Ndani ya nafsi hataki uone kile kisima kimekaa kwenye kinywa ama kimekaa kwenye uandishi wako. Maana ukikijua utaweka effort kukichimbua pale, afu zile chemchemi zitatoka tena. Bwana Yesu asifiwe. Katikati yetu kuna watu wakiandika tu proposal, huwezi ukakataa kitu walichoandika, na wakiandika ndio mwanzo wao wa kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu katikati yetu wana powerful presentation hata kama hutaki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana powerful presentation. Mtu mwenye presentation yenye nguvu, nafsi yake inawekewa kitu kinaitwa series of fear. Kama ambavyo umeona hapa madhabahuni tumefundisha somo la nafsi, leo ni mara ya 4, ndipo anawekewa fear ndani ya nafsi. Na mtu yoyote mwenye fear ama inferiority akiweza kuishinda pasipo Mungu anakuwa na majivuno. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kuona mtu ambao wakiperform kitu kikiwezekana, ama mtu ambaye hajui ngumi akishinda? Bwana Yesu asifiwe, anapita mitaa yote. Ambao wanakumbuka nilichokosa nafanya, mmemuuliza nilichofanya? Hata kama hamjataka kujua, mtajua kama kashinda. Ndivyo ilivyo fear na inferiority. Mtu mwenye inferiority akiweza kuishinda pasipo msaada wa Mungu, ile inferiority ikiondoka inazaa pride. Kwa hiyo kama sasa hivi bado kuna hofu unayo, yamkini na wewe ukisimama hapa mbele unajikusanya kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Si unajua mtu mwenye fear akisimama hapa mbele anajikusanya sana. Kuna MC kwenye harusi moja alijikusanya sana, akamwambia bibi harusi, bibi harusi umependeza kama mbwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna namna ya mbwa kupendeza. Bwana Yesu apewe sifa. Ile ni fear na mtu anajikusanya, niseme nini mbele za watu. Na ndio maana ni muhimu kuanza kuiombea nafsi yako against fear, against inferiority. Wapelelezi 10 walioenda Misri, kuna kitu waliambiwa na Musa ambacho kiliwabananisha, ilibidi lazima wafike Misri. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wana uwezo wa kusimama juu ya milima wakaiangalia walivyotumwa Israeli. Walikuwa na uwezo wa kusimama juu ya mlima wakaangalia, wakarudisha ripoti. Kuna kitu Musa aliwaambia very technical. Kawaambia mkienda mtuletee na matunda ya kule. Amina. Na kama kuna kijani kibichi kwenye miti yao pia mchume mlete. Huku tulipo tunajua majani yake na matunda yake. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima kuingia kwenye ile nchi. And 10 of them were men with inferiority. Bwana Yesu asifiwe. 10 katika wale walikuwa ni watu wenye hofu, ni watu ambao hawana kujiamini ndani yao. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kweli, wakaenda wakarudi salama. Sasa wakarudisha ripoti kutokana na spiriti za kwao. Bwana Yesu asifiwe. Joshua na Caleb walikuwa ni watu wa kawaida, lakini walikuwa ni magiant in the spirit. Wale 10 pia walikuwa ni watu wa kawaida, lakini ni dwarf kwenye spirit, ni watu wadogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema kwenye lile taifa tumekuta watu ambao wametuona sisi kama panzi. Bwana Yesu asifiwe. Kusema kwamba watu wametuona kama panzi haikuwa kuna mjadiliano, ni kwa sababu wao ndio waliziona nafsi zao, na Biblia inasema walituona nafsi zetu kama panzi, sio miili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya inferiority, kuna watu umewaita maadui ambao sio maadui wa yako. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ya inferiority, kuna watu unawaonea wivu ambao ulitakiwa ujifunze kwao. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Uliyeokoka, natamani kanisa letu likawe ni kanisa ambalo dunia nzima linajulikana kama Supernatural Church. Supernatural Church kwa maana gani? Mpaka watu wakikuangalia wanafuatilia tabia yako, wanasema huyu mtu anatokea wapi? Kwa sababu ya sehemu unayosali, ile supernaturality inayoachilia. Na ndiyo malengo yetu na ndipo tunapoelekea. Spirit yako ikawa ina manifest supernaturality nyingi sana. Mungu hataki ordinary. Bwana Yesu apewe sifa. Nafsi yako ikawe extraordinary kwa vile unavyovijua. Filipo alikuwa ni mtu kama watu wengine ambaye alijaa Roho Mtakatifu. Mitume walipomfanyia impartation, Biblia inasema aliweza kudiscern sauti ya malaika na sauti ya Roho Mtakatifu. Filipo alikuwa kwenye mkutano kama watu wengine. Biblia inasema akasikia sauti ya malaika. Biblia inasema malaika akamwambia, ondoka hapa, nenda kwenye njia fulani. Akaondoka. Alipofika kule hakuongeleshwa tena na malaika, aliongeleshwa na Roho Mtakatifu. Akamwambia, shikamana na gari la huyo malkia. Akalishika ile gari, akamsikia malkia anaongelea habari za Yesu, afu malkia haelewi. Anasoma kitabu cha Nabii Isaya, anasema namuona mwanakondoo anaenda kuchinjwa kama vile ambavyo manyoya kama vile ambavyo kondoo akinyonyolewa manyoya apigi kelele, ndivyo na huyu mwanakondoo aendaye kuchinjwa pasipo kusema neno. Filipo akaletewa neno pale pale na Roho Mtakatifu, akamwelezea, akambatiza, wokovu ukaingia Afrika. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ukaingia Afrika. Lakini kuna kitu kilitokea baada ya pale. Baada ya ile encounter, Filipo alinyakuliwa akapotea. Bwana Yesu asifiwe. Kilichomfanya Filipo kupotea ni knowledge. Amina. Kuna vitu Filipo alikuwa anajua kuhusu Roho Mtakatifu ambaye mimi na wewe ambao hatuwezi kupotea hatuvijui. Bwana Yesu asifiwe. Knowledge ndio inafanya tukaaccess ulimwengu wa roho kwa namna ambavyo wengine hawawezi. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu hana mipaka kwa mtu ambaye amesurrender. Total surrender ndio inasababisha total manifestation. Roho Mtakatifu anataka kujaa ndani ya nafsi ya mtu kwa namna ambayo haielezeki, lakini anaangalia total surrender. How much do you surrender to the Spirit of God? Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa kwanza 6:17. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17.
Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17. Nitasoma. Lakini yeye aliyeumbwa na Bwana ni roho moja naye.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema yeye aliyeumbwa na Bwana ni roho moja naye. Naomba nizitaje hapa kwa Kiingereza na Kiswahili watu wajue soul ni nini, spirit ni nini na flesh ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Soul ni nafsi. Soul ni nafsi. Hii tunayoiongelea hizi siku zote hapa ni soul. Soul ni nafsi. Spirit ndio roho. Ndio yule atakayeenda kuishi na Mungu milele jamani. Amina. Alafu flesh ndio mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Biblia inasema aliyeumbwa na Bwana ni roho moja naye. Sasa ninaingia kwenye kipande kidogo cha kuelezea roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa, kwa maelezo ya awali, roho ndio deepest point of your life. Bwana Yesu asifiwe. Roho ndio sehemu yenye kina sana kwenye maisha yako kuliko sehemu yoyote. Hiyo ndio sehemu inayojua siri na mafumbo yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio sehemu yenye kina kuliko sehemu yoyote. Na Biblia inasema hivi, itakuwa siku za mwisho watakaomwabudu Bwana watamwabudu kwa roho na kweli, maana roho ndiyo kina cha mwisho kwenye maisha yako. Kama ukiweza kuimimina roho yako mbele za Bwana wakati nafsi yako inaabudu, roho yako itagain. Bwana Yesu apewe sifa. Roho yako itamfanana Mungu. Anasema aliyeumbwa na Bwana ni roho mmoja naye. Na Biblia hiyo inasema kwamba roho ndio anajua mafumbo na siri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Biblia inasema hata Yesu hajui siku ya kurudi kwake hajui. Yaani yeye ndo atakayerudi lakini hajui. Anayejua hilo fumbo ni Mungu. Lakini Biblia inasema Roho Mtakatifu anajua mafumbo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Yesu amefichwa kujua siku atakayorudi? Kwa sababu aliwahi kuwa mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Aliwahi kuwa mwanadamu, kwa hiyo sio kama amekuwa dhaifu, no, atamtobolea siri mwanadamu. Kwa hiyo Biblia inasema hata mwana hajui siku ya kurudi kwake, ila Baba. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Roho yako kuna mafumbo inajua ambayo mwili wako unaweza usiyaelewe mpaka Roho Mtakatifu atakapokuelezea. Sijui kama hapo nimeeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, iko hivi, ukishakufa ukitoka kwenye huu mwili, ukifika kwenye eternity unakuwa unajua yote pasipo kuambiwa. Automatically mwanadamu anajua kila kitu akishatoka kwenye huu mwili. Na ndio maana spirit ya kwako ikiwa imeondoka kwenye huu mwili, ikifika kwenye spiritual realm ya kuzimu, ikiwa inaelekea hata kabla haijaanza kuchoma moto, inakuwa na wasiwasi. Kwa sababu nafsi yako inajua kwa matendo niliyokuwa nayatenda mimi sio wa mbinguni. Kwa matendo niliyokuwa nayatenda mimi ni wa mbinguni. Spirit yako imewekewa aina ya kweli na soul yako imewekewa aina za kweli ambazo, Bwana Yesu asifiwe, ambazo mwili wako unaweza ukasababisha usizielewe. Lakini unapo yield to the spirit of God, unapoambatanisha spirit yako na spirit ya Mungu, ndipo kuna mafumbo yanaanza kufunguka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lini umewahi kukaa tu kwenye harusi ukafanya hivi kidole? Hapana. Lakini kuna siku unakuja kwenye ibada, mnaomba sana, unajiona unafanya hivi. Unafanya vile ukiwa unamaanisha nini? Mbona sisi kwenye kidole chako hatuoni kitu? Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu spirit yako imeleta taarifa kwamba there is something unusual on the ring, on the finger of your rings. Kidole ambacho unatakiwa uvalishwe pete, kuna kitu hakiko sawa. Kuna siku katikati ya maombi unashangaa unafanya hivi, unarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Ile ni taarifa kutoka kwenye roho kwamba kuna kitu kipo kwenye jicho. Unavyoreact hivi kimwili ni kwamba unaonyesha kwamba una react kwa kile kitu. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Ndio maana natamani watakatifu kwa kupitia neno la Mungu na maombi yako binafsi, siri zilizofichwa ndani ya roho yako ukaanze kuzijua. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda Moshi kwenye huduma siku moja, nikawa nimekaribishwa kwenye kanisa kubwa sana. Mchungaji alikuwa amesafiri, mke wake amebaki siku hiyo, analiongoza ile kanisa, na mpaka saa 4 usiku walikuwa hawajui nani atasimama kesho kanisani. Na Mungu akaniambia kesho wewe unasimama kanisani na sijui kanisa gani. Akaniambia jiandae kwa sababu kesho unahubiri. Saa 4 kama na dakika 15 nikaambiwa, nikagongewa na Mungu, mtumishi, naam, kesho unasimama kanisani kuhubiri. Nikasema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikaenda nikahubiri, Mungu akatembea kwa nguvu sana, watu wakafunguliwa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Roho Mungu akatembea sana. Nilipotoka pale nikaanza kutafuta venue ya semina sasa, sehemu ambayo nitaenda kufanya, nikakosa venue. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ambao wamewahi kukaa Moshi, mimi sipajui sana, wao wanapajua. Kuna sehemu inaitwa Uhuru Park. Bwana Yesu asifiwe. Ni sehemu tu ya kupumzika. Kwa hiyo tukapanga na watu kama wachache, wawili watatu, kama watu sita, tukutane pale niwaombee. Sasa ni sehemu watu wamepumzika, huwezi kuweka mkono, huwezi ukaombea watu kaanza kutapika pale, watashangaa. Kwa hiyo nilikuwa nakaa hapa, mtu anakaa pembeni, naongea naye na nina declare manifestation inatokea hapa pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Wakamalizika watu, wakamalizika wengine watoka mpaka Arusha wakawa wanakuja. Bwana Yesu apewe sifa. Akaja mtu mmoja ambaye simjui na yeye hanijui, tukakaa naye, tukawa tunaiongelea familia yake kama mimi ni mdogo wao wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka kuna muda mwishoni akacheka akaniambia, kwani wewe umezaliwa mwaka gani? Maana tuanza kuongelea mambo ya 84, tunarudi 82, tunarudi 80. Bwana Yesu asifiwe. Anayefanya vile anaenda beyond the spirit of man, ni spirit of God. Bwana Yesu asifiwe. Anayekurudisha nyuma zaidi ya mwaka uliozaliwa, anahama kutoka kwenye roho yako sasa kwenda kwenye vina vya roho wa Mungu ambaye alikuwa na CCTV camera kwenye hilo taifa, kwenye sehemu aliyopo huyo mtu, siku ambazo hata wewe ulikuwa Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tukaanza kuongea, tukaongea, tukaongea, na tulipomaliza tukaomba, na amekeep in touch mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kuwasiliana mpaka leo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vina ambavyo ikifika mwisho wako kina cha Mungu kitaendelea. Hii ni muhimu sana kwa mtu ambaye anajaribiwa, kwa sababu kuna kina cha mtu kuvumilia. Kuna sehemu ikifika kwa mwanadamu, kwa kuwa kina cha mwisho kuvumilia kipo ndani ya roho, huwezi tena kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio pale unasema kwa hapa nilipofika nahitaji tu neema ya Mungu. Ndipo pale Mungu anapotoboa kina chako na kuzama chini zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima ujue nafsi yako na roho yako ina kina chake, na kina cha mwisho ndani yako ni roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ni rahisi mwovu anafunga mataifa. Kwa sababu gani anafunga mataifa? Kwa sababu kuna kina cha mtu cha kuelewa, kuna kina cha mtu cha kuendure. Kikishasukumwa, akifika hatua hawezi kuvumilia tena, yuko tayari kufanya lolote, na kwa sababu hakuna msaada wa Mungu, inatokea spiriti nyingine kumsaidia. Na msaada wa hiyo spirit nyingine ni condition ya kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mtu anakuambia ngoja tunywe pombe tupoteze mawazo. Ukishamaliza kunywa pombe unakuta mawazo yameongezeka na madeni yameongezeka. Bwana Yesu apewe sifa. Anakuja na msaada ambao ni deni. God is good. The only person who can make your spirit an asset is the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Mtu pekee anaweza kuifanya nafsi yako na roho yako kuwa mali ni Roho Mtakatifu. Yeye ajuaye mafumbo ya Mungu anajua mafumbo yako. Yeye ajuaye siri za Mungu anajua siri yako. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka nikuaminishe hichi, mtu wa Mungu, kwa kupitia hiyo siri iliyo ndani ya roho ndio Mungu anawekaga zuio. Kuna watu walitakiwa kufa hata mara 7. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna zuio Mungu ameweka, hawafi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni shahidi, kuna vifo vinaendelea vinaendelea vinaendelea, ilibidi kabisa, unajua kabisa kwa hivi hapa ningekuwa nimekufa, lakini kuna zuio Mungu anaweka kwenye roho, maana yenyewe ikitoka nafsi haiwezi kuendelea kukaa ndani yako, na nafsi isipokaa unakuwa una muda tu mchache. Wataalamu wanasema masaa 72 kucha zinaanza kutoka. Bwana Yesu apewe sifa. Na matumbo yanaanza kuharibika, mtu anaanza kufutuka. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikwambie kuna zuio Mungu ameweka kwenye nafsi za watakatifu. Kuna zuio Mungu ameweka kwenye roho za watakatifu, kwamba hii roho huwezi kuitoa na hii nafsi huwezi kuitoa, utamsumbua huyu wa mwilini, lakini kuna siku pia nikisema enough is enough, kama ambavyo nimeweka zuio kwenye roho, ninaweza kuweka zuio na mwilini pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa Mungu, mimi na imani sana na Mungu. God is good. Na imani sana na Mungu. Kama alimvusha Ayubu atamvusha na wewe. Kama alimvusha Ayubu atanivusha na mimi. Kama alimsaidia Ibrahim, nataka nikwambie Ibrahim hakuwa tu mwanadamu wa kawaida, alikuwa ni mpango mkakati wa multiplication ya spirit ya kinabii. Ni mara chache kwenye Biblia nabii akazaa nabii mpaka mjukuu akawa nabii. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Ibrahim alivyoonekana na shetani, shetani akaona kwamba nafsi ya Ibrahim ina multiplication ya manabii wawili wakubwa, atakuja Isaka, atakuja na Yakobo, akaishambulia kwa silaha inaitwa delay. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi za wale watu wakuu zilikuwa ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndani ya Isaka kulikuwa kuna Yakobo ambaye ana nafsi 12 ambazo ni taifa. Bwana Yesu asifiwe. Ishmael kabla hajafanywa taifa alitaka kufa kwa kiu. Kama nimeeleweka watu wa Mungu. Ishmael kabla yule malaika hajamtokea akamwambia, nimesikia maombi yako, sasa huyu mtoto atakuwa taifa kubwa la Kiarabu. Waarabu wote unaoona duniani ni watoto wa Ishmael. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hajafanywa taifa alikauka koo, alikuwa anakufa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu katikati yetu nafsi zao ni kama Ishmael, wamebeba taifa ndani. Ni lazima adui yao ahakikishe majangwa hayaui kila mtu, lakini kwa Ishmael yalikuwa roho ya mauti. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu ukiangalia spirit yake unaona taifa ndani. God is good. Mungu akakusaidia ujue ndani yako, yamkini umebeba taifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakuonyesha ulichokibeba ndani ya nafsi yako, utakapokijua utakiombea kwa mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Nikikaa bila kuomba siku haiwezi kuisha, na ikiisha ni kama deni nimekopa kwa mtu.
Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona kila unapoomba Mungu ndo anaachilia nguvu kwenye huduma, haimaanishi yale masaa ya maombi ndio nguvu hii ya kwenye huduma. Nguvu hii ya kwenye huduma ni kwa sababu Mungu ameamua. Yale masaa tena ni pona yako wewe mwenyewe ya huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni pona yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo motivation ya kwamba ukiomba ninaachilia nguvu kwenye huduma, usipoomba ibada inakuwa nzito, sio kwa kuwa Mungu anakutegea. Bwana Yesu apewe sifa. Ndicho kinachotokea. Bwana Yesu apewe sifa. Nisipotimiza yale masaa siku hiyo ibada inakuwa nzito, lakini watu hawezi kunotice. Labda wana notice wachache. Bwana Yesu asifiwe. Na maombi, ukishaomba ibada inakuwa na nguvu. Anachofanya Mungu ni kukumotivate kuendelea kuomba, maana nimekwambia mwili unajengewa tabia. Amina. Ukiwa una tabia ya kuchat ni mwili umejenga. Amina. Na spirit ina adapt. Kuna colors zinatoka kwenye kile unachokichat kila siku, zina attack spirit yako. Huwezi kukaa bila kufanya hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Anza kubadilisha tabia yako kwa kuitrain spirit yako. Bwana Yesu asifiwe. Train your spirit to follow God. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hizi anza kuombea nafsi yako. Mwambie Biblia inasema hutaiacha nafsi yangu katika kuzimu, wala hutamwacha mtakatifu wako aone uharibifu. Uwe unatamka hayo maneno kwamba nafsi yangu, roho yangu, watoto wangu, ndugu zangu hawataenda kuzimu. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Mithali 21 mstari wa 10. Kitabu cha Mithali sura ya 21 mstari wa 10.
Mithali sura 21 mstari wa 10, nitasoma katika jina la Yesu. Nafsi ya mtu mbaya hutamani uovu, jirani yake hapati fadhili machoni pake.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu hapa Mungu anataka akufundishe, anakufundisha juu ya nafsi ya mtu mbaya na nafsi ya mtu mzuri. Anasema nafsi ya mtu mbaya hutamani uovu. Unaweza ukatamani uovu sio kwa sababu wewe ni mtu mbaya, ukatamani uovu kwa sababu unarushiwa ubaya, lakini kuna indication kwamba huyu mtu ana nafsi mbaya. Ni yule ambaye ukweli anauchukia wakati anaujua na anajua unasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Huyo wa hivyo ndio indication kwamba hii ni nafsi ya mtu mbaya. Rudia kusoma.
Nafsi ya mtu mbaya hutamani uovu.
Bwana Yesu asifiwe. Nafsi ya mtu mbaya hutamani uovu. Kuna watu na wewe unaojua kabisa wanakuulizaga swali ili wakutende, wanajua majibu. Amina. Na kuna watu wanaijua kweli, lakini wanasema ah, tuombee tu bwana, tuombee, ndio ishatokea. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni indication ya nafsi, na Biblia inakwambia kuna nafsi ya mbaya na kuna nafsi ya nzuri. Fungua waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1 mstari wa 2, tuone nafsi nzuri hapa. Waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1 mstari wa 2.
Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2 nitasoma. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa anakuonyesha kwamba mwema na mbaya wote wana nafsi, wote wana roho, lakini drive yao ya ndani ipo tofauti. Kinachowasukuma ndani ni kitu tofauti. Anasema mpenzi, naomba ufanikiwe. Hapa mtume anaongea na mtu mzuri, anaongea na nafsi nzuri, anaiombea nafsi nzuri ifanikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ifike hatua ujitenge hata siku 3 uombe Mungu vilivyo ndani ya nafsi yako vikatokee katika mwili wako na kwa muda wako. Bwana Yesu asifiwe. Vikatokee in your time. Bwana Yesu asifiwe. Kuna signs and wonders ambazo hazijafanyika bado, zinataka kufanyika kupitia mikono yako na kwa wakati wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mafundisho ya madhabahuni hayajawahi kufundishwa mpaka nafsi zetu zitakapokubali kuyield kwa Roho Mtakatifu kwa hali ya mwisho kabisa, ndio atatufunulia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mafumbo na siri ambazo watu hawajawahi kuzisikia, ni mpaka Mungu atakapo Kamata roho yako mpaka mwisho. Hizo siri zitakuwa hazina zuio, zinatoka, zinatoka, na kila siku ukisimama watu wanasikia vitu vipya. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikuhakikishie, Mungu ameweka zuio, hakuna anayekufa kwa jina la Yesu. Nasema hakuna anayekufa kwa jina la Yesu. Watu wa Mungu, hatuwezi kutoka kwenye ibada hizi za nguvu za Mungu watu wakafa ghafla kwa ajali. Hicho nakuhakikishia. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna nafsi Mungu ameziweka ndani ya matumbo ya watu kwa nguvu hizo, hazita miscarriage kwa jina la Yesu. Kwa sababu gani? Mungu anasema nitalinda hata unywele mmoja hautapotea. Kama yuko makini na unywele, waza kuhusu nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Anachofanya shetani ni kupoteza muda na kuwaaminisha watu kwamba ana uwezo na ana uwezo wa kuua. Bwana Yesu apewe sifa. Nikwambie, shetani akitaka kukuaminisha kwamba ana uwezo wa kuua, akiwa amekushindwa wewe, anaua mmoja ya unaowapenda ambao ana access nao. Amina. Akiweza kwa yule, anakuaminisha kwamba kama nimeua huyu, wewe ni nani? Kama angekuwa anaweza na hasira alizonazo na wewe na unapomsulubisha hapa, angekuwa amekuondoa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa sababu kuna zuio, kuna watu Mungu amesema in their time I must manifest my might. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ni manifest nguvu zangu. Neno dunamis maana yake ni power, potential and ability. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ndani ya mioyo yao Mungu ameandika dunamis, power, potential na ability. Wao wanampokea Roho Mtakatifu kwa kirahisi sana. Nguvu za Mungu zinashuka kwa urahisi sana. Anza kumwambia Roho Mtakatifu, my spirit is the carrier of your glory. Bwana Yesu asifiwe. My soul, my body is a carrier of your glory. Mimi ni kibebeo cha utukufu wako. Nguvu ambazo hazijawahi kuonekana kwa watu fulani fulani, kwangu zitaonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. We are the carrier of the glory of God. Sisi ni kibebeo cha nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomaliza hii series, watu wataanza kutembea na nguvu za ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wataanza kutembea na nguvu, hatutahitaji vitu vingine, hatutaomba watu wa Mungu. Itakuwa tu ni kuamka, kushtuka kwenye ile ndoto na kucheka, kuendelea kulala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Ratiba yetu ya maombi haiwezi kuamuliwa na mauba. Ratiba yetu ya maombi haiwezi kuamuliwa na kipigo cha shetani. Usiku amekufuata, amekupiga, ukiangalia kwenye stretch mark zako unakuta na alama ya makofi yake. Unaanza kuomba, unashika hivi, Baba naachilia moto. Utaachilia moto mara ngapi? Amekupiga vibao 100. Bwana Yesu apewe sifa. Hatutaamuliwa maombi na situation, tutaamuliwa maombi na relationship. Bwana Yesu asifiwe. Relationship yetu na Mungu ndio itaamua maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu nina mahusiano naye, I will pray when good things are good, I will pray when things are bad. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sio kwa sababu vitu vimekuwa vibaya. Na nikwambie mtakatifu, kama kuna wakati mgumu sana wa kufunga ni kipindi ambacho huna hela. Kama kuna wakati mgumu sana kufunga ni kipindi ambacho unataka majibu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unataka majibu Alhamisi na umefunga Jumatatu, Jumanne na Jumatano, yasipotokea Alhamisi yanakufrustrate. Bwana Yesu asifiwe. Right now it's the time to learn, this is the time to fast. Funga sasa hizi, mambo yakiharibika unatoa kwenye akiba unaleta huku mbele. Mungu, kumbuka zile funga tatu za Disemba. Ninatoa kidogo kule, naomba zije hapa kunifariji. Unashangaa njia yako ina mabonde, lakini kila siku tambarare, kila siku tambarare. Anza kufunga wakati vitu viko vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema anza kufunga sasa hizi. Kuna mtu anasema sasa nianze kufunga sasa hizi, huyu mtumishi anajuaje kama sasa hizi sina pesa? Bwana Yesu asifiwe. Najua sasa hizi hauna pesa, una peace. Bwana Yesu asifiwe. Funga sasa hizi, omba sasa hizi. Biblia inasema palipo na utulivu ndipo uangamivu japo ghafla. Ukiona pametulia sasa hizi, tumia huu muda kufunga ili uangamivu usije ukaja ghafla. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu, kitabu cha Ayubu. Natoa variety ya maandiko mengi ili ukikaa mwenyewe nyumbani masomo haya ya nafsi ya kurudie. Ukikumbuka vizuri, Jumatano iliyopita hatukuchambua maandiko mengi. Kwa hiyo leo naachilia maandiko haya mengi ili Mungu akusaidie ukayatumie kwenye kuomba. Kitabu cha Ayubu sura ya 12. Kitabu cha Ayubu sura ya 12 mstari wa 10.
Kitabu cha Ayubu sura ya 12 mstari wa 10, tutasoma katika jina la Yesu. Ambaye nafsi ya kila kilicho hai i mkononi mwake, Na pumzi zao wanadamu wote.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema ambaye nafsi za kila kilicho hai zipo mkononi mwake. Utakapopata threat ya kufa, utakapoletewa tishio la kufa, shetani akakuotesha kaburi, ama umekula na wafu, ama umepakizwa baskeli na ndugu yako ambaye alishakufa, mkafika na ile baskeli mkaingia mtaroni. Bwana Yesu apewe sifa kwenye ndoto. Na ukiamka huku unaanza kusema Mungu wangu nakwenda. Nisikilize, Mtakatifu anasema nafsi za wote walio hai, maana yake wema na wabaya. Tuliwasoma kwenye Mithali na tuliwasoma kwenye waraka wa Yohana, wote nafsi ziko mkononi, na yeye ndo anaamua nani aondoke saa ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia mtu ameharakishwa, sio kwa sababu nafsi imechukuliwa hapa. Kuna wengine kwa sababu ya circumstances za mwili unaoonekana. Hapo sijui kama nimeeleweka jamani. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nafsi za wote walio hai ziko hapa. Kwa hiyo shetani anapoua sio kama anaitoa nafsi hapa. Hapana. Maamuzi ya kimwili yanaweza kuitoa nafsi kwenye mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maamuzi ya kimwili yanaweza kuitoa nafsi kwenye mkono wa Mungu. Nafsi yako ina uhusiano mkubwa sana na kitu kinaitwa uhai kilicho ndani ya damu. Damu yako inaweza ikaamua nafsi yako inaenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Ikaamuaje? Sio kwa kulazimishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya utachokifanya kimwili. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu nilikuwa namwombea muda mrefu sana, muda mrefu sana, na akawa kila akisimama na Mungu anaanguka, kila akisimama anaanguka. Lakini nilikuwa nimekaa mbele za Mungu nikauliza, kwa nini huyu mtu bado anaendelea kuanguka dhambini? Na ana uwezo wa kunena kwa lugha masaa 5, akitoka hapo anaenda kufanya tena dhambi. Nikaambiwa kwanza ile ndimi haitoki kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ile ndimi Mungu ananiambia sio yangu, lakini pia aliwahi kuwa na uhusiano wa kimapenzi na mtu ambaye ni Freemason. Bwana Yesu asifiwe. Ule uhusiano wa kimapenzi umesababisha ile damu ilipogusana ikazaa covenant kutoka kwa huyu kuja kwa huyu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo huyu hawezi kusimama kwa sababu ya covenant. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mpaka akubali kuvunja hili agano. Ili agano linapovunjika, ndio damu yake, nafsi, roho na mwili vinapokuwa still, na mimi ninapoweza kuzivaa nikazisaidia. Nilikwambia Roho Mtakatifu hafanyi ubabe anapokuja kusaidia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu kuanza kuviombea vitu vyako, na ndio maana tulifundisha kuhusu genealogy, kuunganisha nasaba zako na Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuunganisha vilivyo ndani yako wewe na vilivyo ndani ya Yesu, ili nafsi yako isiweze kuibiwa, nafsi yako isiweze kufungwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kama mmeshawahi kuona wanaita nafsi ya mtu, wanaita mtu kwenye dishi, wanasema njoo, unatokea pale, afu akichoma pale kisu kule unapigwa kichomi. Kinachoitwa pale ni nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna video imetumwa kwenye group la watoto, nadhani umeona, si ndio? Group la vijana. Bwana Yesu asifiwe. Group la youth. Binti anasema tumechukua nafsi ya mtoto tumeweka kwenye chupa, alafu physically mtoto amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mkiwahi kabla hawajamkata ndimi kule walipomchukua, mkaomba na kurejesha nafsi yule mtoto kabla mjamweka kwenye mafriji, ndio unasema amefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokuwa anamfufua Lazaro, unisikize kwa makini mtu wa Mungu. Yesu alipokuwa anamfufua Lazaro akufika tu kaburini akasema Lazaro njoo. Biblia inasema aliugua. Alipokuwa anaugua ilikuwa ni maombi ya kurudisha nafsi kutoka kule ilipo. Bwana Yesu asifiwe. Kuzimu ina miji mitatu, Hell, Hades and Gehenna. Kwa hiyo Hades ni sehemu ya wafu ambapo mtu akifa ndio anaenda pale mangojeo. Bwana Yesu asifiwe. Na hell ndipo anapokaa Lucifer. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile nafsi, kwa kuwa Yesu hajaenda bado mbinguni, hakufa bado, nafsi za watakatifu zilikuwa haziendi mbinguni, zilikuwa Hadesi, Hades. Kwa hiyo Yesu alichofanya ni kuipachesi nafsi kutoka Hades, kuirudisha earth, ili ingie kaburini ivae mwili wa Lazaro. Alafu baada ya hapo ndo tunamwona Yesu anasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Wakati si alikusikia akiongea nini, lakini in the realm of the spirit amerudisha nafsi kutoka Hades kuileta huko. Bwana Yesu asifiwe. Hapo wameelewa bado jamani?
Mikono. Nasema kuzimu ina miji mitatu, Hades, Hell and Gehenna. Amina. Kwa hiyo kuna nafsi ziko Hades, kuna nafsi ziko Hell ambapo ni kuzimu, na kuna nafsi ziko Gehenna ambazo zimeondoka kwa kuonewa. Bwana Yesu asifiwe. Zinangoja kule, kama ulitoa kamimba hakukatulia, kale katoto kanangoja pale Gehena, kanalia kweli kweli. Kama mtu alikufa, wanaoitwa misukule wako Hadisi. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao Lucifer anawatocha sasa hizi anawatesa ndio wako panapoitwa Hell. Bwana Yesu asifiwe. Kule ndo anaburuzana nao na ndio kwenye moto, na huo moto sio jehanamu, ni moto wa kuzimu ambao yeye ana access wa nani kuutia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna hiyo miji. Kwa hiyo Yesu alichofanya alikuwa anamvuta mtu kutoka Hades ambaye amekufa kabla ya wakati. Inaeleweka jamani, watu wa Mungu? Naongea na mtu ambaye anaenda mtaani kwao kufufua mtu. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtakatifu ambaye akifika leo mtaani akasikia katoto kamedondoka, anachachamia. Anaambia watu wa Mungu, huyu mtoto yuko Hades. Nawaambia huyu mtoto yuko Hades. Iko wapi Hades? Wewe usitaki kutuchanganya. Unaambia Isaya 14 kuanzia 13, 14, 15, 16. Tusome kwenye Amplified. Utaona Biblia inasema shetani alitaka kujiinua mpaka alipo Mungu, lakini Biblia inasema I will pull you down to Hades, land of the dead. Bwana Yesu asifiwe. Nimeeleweka watu wa Mungu? Au tupasome? Nimeeleweka? Tutafanya hilo zoezi siku za mbele. Kuna siku utashika mchanga hapa mbele watu wanaanguka huko nyuma. Kwa sababu gani? Kuna connection na ardhi inasikia. Na ndio maana Mungu alikuwa anaiongelesha ardhi, anaiambia ardhi, toa mche. Na kwa kuwa sija design kitu kinaitwa mvua mpaka itakapokuja gharika, kila siku asubuhi mche utakuwa unaloa umande. Umeeleweka? Kwa hiyo huko zamani mche ulikuwa unaendelea kukua mboga hizi na kila kitu kupitia umande. Mvua ya kwanza kunyesha duniani ni gharika. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ardhi inasikia, na ndio maana unaweza kwenda kuisikilizisha ardhi ya kiwanja unachotaka kujenga, ukaiambie ninakuamuru ardhi, mpaka mwezi wa 3 tarehe fulani nyumba ikawa imefika kwenye lenta. Sasa ukitaka uone miujiza inakudisappoint, useme hivyo afu urudi huku uanze kutafuta pesa. Bwana Yesu asifiwe. Utaisemesha ardhi, milango ya fedha ifunguke, uanze kujenga kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tutakuja siku kuliongelea somo la ardhi kwa deep, lakini leo natamani sana kuiongelea roho na mwili, maana mwili wako unaweza kuwa karia. Bwana Yesu apewe sifa. Karia ya magonjwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu anaweza akaama mkoani akalaniwa laana ile ile, akija hapa analaniwa laana ile ile na mtu mwingine. Na kuna mtu anaweza kubarikiwa baraka ile ile akiwa mkoani, akija hapa anabarikiwa vile vile, kwa sababu ya alama za kiroho Mungu ameweka kwenye mwili wako. Watu wanakukubali sehemu yote unayofika. Sio swala la kujua mitaa, ni swala lako tu la kukutana na watu. Kwa kuwa umewekwa chapa ya kukubaliwa, unakubalika. Bwana Yesu apewe sifa. Roho Mtakatifu anayekujaza hapa Dar, akitoka na wewe hapa ukaenda mkoani, anakujaza kiwango kile kile, kwa sababu anafuatilia mwili ambao ni kibebeo chake. Bwana Yesu asifiwe. Nini kinafanya watu wakisafiri wabadilike? Ni kwa sababu ya kitu walichoweka kwenye ufahamu, kwamba kule nilikuwa naombaga sana, lakini sasa huku unajua huku sherehe nyingi na nini. Kwa hiyo ukiweka kitu kama hicho kwenye akili, Roho Mtakatifu hapumziki juu yako kama zamani. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize hili swali, is my body the resting place of the Holy Spirit ama the battling place? Kila akija juu yako anasumbuka. Kila akija juu yako anajua baada ya wiki hapa mwanangu atakula tena ugogo, itabidi niondoke nirudi baada ya siku kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize kama Roho Mtakatifu amepumzika juu yako. Biblia inasema and the spirit of the Lord shall rest upon thee, not shall battle. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu asisumbuke juu yako. Kuna watu wanachelewa kuchanganyia kwa sababu kila wakichanganyia wanaanguka, kila wakichanganyia wanarudi pale pale. Utazame vizuri mwili wako wa rohoni, ni kibebeo ama ni sehemu ambapo kuna mafurukuto. Kila akijaribu kupumzika juu yako, anajikuta kuna namna nafsi yako inaushauri mwili urudi kwenye dhambi. Ukishaitenda unamsababisha aondoke arudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Roho Mtakatifu hatuachi, hatutoki, si ndio? Lakini nikwambie ukweli, wakati ukiwa kwenye tendo la dhambi, Roho Mtakatifu hayuko pale. Amina. Hayuko pale, yuko mbali, anachohakikisha tu pale malaika wamekuzingira usife. Bwana Yesu apewe sifa.
Anachohakikisha pale malaika wako ili usife, na akirudi harudi na nguvu ile ile, ni lazima umchochee. Napoongea hivi wewe ni shahidi, unajua hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Uliondoka kwenye ibada umejaa, umefurika, umesukwasukwa, imekuwaje umeweza kumsuta mtu? Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya siku tatu ni kwa sababu you quench that power. How do you quench the power of the Holy Spirit? Kwa kuruhusu matabia ya kimwili ya prevail. Tabia za kimwili zifanikiwe. Na ndio maana ukitoka kwenye encounter yoyote na Roho Mtakatifu unashangaa kuna kitu kinakuja kinatokea, kwamba unaletewa kitu kingine cha kimwili kikutoe kwenye ile encounter. Encounter zimekusudiwa kuwa kama mabubujiko, kwamba ukipata encounter ya kwanza nguvu za Mungu ziendelee kububujika, lakini bubujiko lako linapoteaga wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya tabia za kimwili. God is good all the times. Mungu akinipa neema nitakuja kufundisha kuhusu kufunga. Amina. Nitafundisha kuhusu kufunga na nguvu za Mungu zinazalishwaje kwenye kufunga. Ni moja ya namna ya kuzalisha nguvu za Mungu kuliko namna zote, kufunga na kuomba. Ndiyo nafsi na mtu wa ndani anapata nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nafsi za watumishi pia zinakuwa kutokana na wanavyoendelea kukaa na Mungu. Biblia inasema Yohana alikaa nyikani na jangwani mpaka siku aliyotoka hadharani, ndio watu wakaanza kumfuata. Kwa hiyo kuna kipindi cha kujifunza, ikiwa sio wakati wake, ukifanya jambo halitokei. God is good all the times. Fungua pamoja nami Wakorinto wa kwanza sura ya pili. Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 10 mpaka wa 12.
Waraka wa kwanza Mtume Paulo sura ya 2 mstari wa 10, nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna hayafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Makusudi tupate kuyajua tuliokirimiwa. Tuliokirimiwa ni ambayo tulishapewa, ambayo yapo. Bwana Yesu asifiwe. Agano Jipya likiandika neno roho kwa herufi kubwa, hata kabla haijaandikwa na mtakatifu, ni roho ya Mungu. Amina. Agano Jipya ukiona popote, kwa hiyo unaona hapo roho ya kwanza iliyotamkwa ina herufi kubwa, anasema ametufunulia kwa roho. Roho ya Mungu inavyoendelea kupata pumziko ndani yako pasipo masumbuko, ndio inafungua mafumbo siku hata siku. Ndio maana umegundua ulipotoka tu kuokoka ukaanza kuona what is not right about your family. Nini hakijakaa sawa kwenye hii familia? Ni kwa sababu watu wanaabudu miungu. Nani amekwambia kuabudu miungu ni kubaya? Ni kwa sababu roho yako imeanza kufunuliwa kidogo kidogo, na unapoendelea kutulia na Roho Mtakatifu ndivyo anapoendelea kufunua mafumbo na siri za Mungu. Mungu akatufunulie mafumbo yake kwa jina la Yesu. Mungu akakusaidia uanze kutengeneza sermon, sio kwa ajili ya kufundisha watu. Kuna sermon kwa ajili ya kujifundisha mwenyewe, na ndio maana nimekwambia kuna kipindi unahitaji kuwa na personal diary. Personal diary ya kazi gani? Personal diary ya kukaa nayo tu hivi, alafu kuna mafumbo yatakuwa yanakuja. Ni kama masomo unaenda kufundisha watu, lakini kumbe ni ya kwako. Mungu anakufunulia, anakwambia fulani, unakumbuka alikufa, unakumbuka aliondoka kwa ajali. It was not an accident, ilikuwa ni tarehe ya mauti ya familia. Kumbuka kipindi fulani, unashangaa unaoanisha matukio, unaoanisha matukio. Bwana Yesu apewe sifa. Nafsi ikiwa na nguvu, mwili unatafutwa. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi ikiwa na nguvu, Mungu anaitaka na shetani pia anaitaka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ni vizuri wewe kuanza sasa hizi kuandaa masomo yako mwenyewe, personal notes, personal encounter. Mwanamke Yesu aliyemkuta kisimani alikuwa ni mwanamke mwenye wanaume wengi, lakini encounter na Yesu ilibadilisha kitu kwenye nafsi yake, akapata ushawishi. Alipofika mjini watu wote wakamsikiliza. Maana wanaume wote walikuwa wanajulikana na mjini kwao Samaria. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini aliyowavuta baadhi yao ni mmoja ya wale wanaume pia.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema mji wote wa Samaria ukatoka kwenda kisimani, wakamwangalia yule mtu afu wakamwambia, sasa hivi tumeamini sio kwa sababu ulisema wewe, tumeamini kwa kuwa pia kwa sababu tumemuona. Biblia inasema wakamwomba Yesu kukaa pale kidogo. Encounter ya yule mwanamke na Yesu ilizaa influence kwenye roho ya yule mwanamke. Jamani, nimeeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Encounter yako na Yesu ikazae kibali. Bwana Yesu asifiwe. Tulikiongelea kibali kwenye hii madhabahu na naamini kibali kinaanza kufanya kazi sasa hivi, si ndio? Tulisema kibali ni when preparation meets what? Opportunity. Jiandae mtu wa Mungu, opportunities zinakuja. Anza kujiandaa sasa hizi opportunities zinakuja. Wakati tunaimba nyimbo za kuabudu hizi, Mungu akakusaidie. Nafsi yako leo ikapokee nguvu. Na kama kuna mafumbo, ninaomba usiondoke kwenye hii ibada hujafunuliwa at least matatu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mafumbo unatakiwa kuyajua, ukafunuliwe at least matatu. Na ukishaanza kujifunza masomo ya nafsi, kuna nguvu zinaachiwa ndani ya nafsi na roho yako, utashangaa unaomba kwa mzigo kuliko kipindi chochote. Mungu akalipe jicho lako la rohoni kuona. Mungu akafanye jicho lako la rohoni likaone sana. God is good all the times. Tusimame tunapokwenda kuimba.
Fire kwa gharama yoyote, na mimi natamka kwa mamlaka iliyowekezwa ndani ya jina la Yesu. Bila korobosata manderebosaya rabakorobosata karobosata manderebosata. Moja sasa tunaingia kwenye kuombea nafsi zetu, tunaombea roho zetu. Omba kwa kumaanisha, mwambie Yesu, mwili wangu ukawe kibebeo chako. Anza kuomba kwa damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba nafsi yangu, ninaomba roho yangu, mwili wangu ukawe kibebeo chako. Omba kila mmoja kwa damu ya Yesu. Rimasaka manderebosata, rimasaka manderebosata, Ninakataa roho ya kawaida, roho ya sonona, ninaikataa. Roho ya hofu, roho ya kutokujiamini, tunaikataa kwa jina la Yesu. Kwa Tanzania tunaikataa, tunaikataa, tunaikataa. Kataa sasa kwa moto, kataa kwa moto. Shauri lako Yesu, shauri lako Yesu, simame.
Ukisikia mtu Mungu anataka kumtumia alafu anapigwa vita, ni kwa sababu kuzimu kuna budget ya kumpinga yule mtu. Kuna akiba ya mapepo ya rasilimali za kumpinga na kumchelewesha. Tunatumia dakika hizi 10 vizuri. Tunaenda kumtia shetani hasara kuu kwenye hazina zake, kwenye kila kitu alichonacho tunamtia hasara. Bwana Yesu, nawafunika watu wao kwa nguvu zako za uhalali wa kikuhani. Nawafunika kwa nguvu za kiuhalali wa kikuhani za kuangamiza himaya watakazoangamiza, wakawe na uhalali na access ya kwenda hiyo sehemu wakasababisha uharibifu. Najua katikati yetu tuko wachache, lakini wewe tunaweza kusababisha hasara ya matrilioni kwa matrilioni ya mapepo. Sema Bwana Yesu, ninashika silaha zote za kiroho kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu ninaingia kwenye himaya zozote, popote, kokote, za yoyote aliyeficha, aliyeiba, aliyenyang'anya hazina ulizonipa mimi na familia yangu, ninazipokonya huko, nazipokonya huko, nazipokonya huko. Rapakorapakoroposika, rapakorapakoraba, rapakoraposika, rapakorabosataya, rapakorabosata. Angamiza majenerali sasa, ni wakati wa kuangamiza majenerali. Angamiza wakuu wa majeshi, angamiza wakuu wa majeshi. Asiyeweza kuomba sasa ataweza kuomba. Rapakorobosata, rabasata, rabashatataya, rabasita, rabashatayata, rabasatatatatatatata. Sambaratisha sasa majenerali, sambaratisha majenerali, sambaratisha, sambaratisha. Wapige wakuu wa majeshi, wapige wakuu wa majeshi wa shetani. Ninatuma moto kwenye
Familia ili wasichana wasiolewe, kafara za familia ili wasichana wasiolewe, ili wasichana wasizae, bali yoyote waliyepeleka kwenye makaburi wakatoa kafara, ninawasha moto zile kafara, ninawasha moto zile kafara, ninawasha moto zile kafara katika jina la Yesu Kristo. Ninawasha moto kafara ya mtu, ninawasha moto sasa zile kafara nazibatilisha, nabatilisha kafara.
Tumetoa hela nyingi, kanisa nalo sali wawezi kutoa kafara, wakatoa sadaka tunayotoa sisi. Mimi natamka sisi tumetoa sadaka kubwa kuliko yote, inaitwa Yeshua, Yesu Kristo. Tumetoa kafara rapakoropokoramasata yanda rabasata. Ninapitisha hiyo damu ya kafara ya Yesu, kafara ya Yesu ikapite kinyume na kafara yoyote, ikapite kinyume na kafara yoyote, ikatembee sasa, ikatembee kwenye kafara ya mtu, ikaondoe sasa madai ya kukufunga kupitia maisha ya mtu, kupitia maisha ya mtu, kupitia maisha ya mtu. Chochote kilichofungwa ninawasha moto mara saba, ninawasha moto sasa. Waliokamata ndoa, waliokamata ndoa, waliokamata ndoa, katika jina la Yesu Kristo ninawasha moto sasa. Katika jina la Yesu Kristo hatakufa, hatakufa. Ninatamka hatakufa katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka hatakufa. Natuma moto kwenye hilo tumbo, waliotamka mauti, waliosema utakufa, ninatuma damu ya Yesu kwenye tumbo, ninayeyusha hayo magonjwa, ninayeyusha moto wa Yesu wake sasa, moto wa Yesu wake sasa, moto wake kwenye hilo tumbo, waliokamata hiyo ndoa, waliokamata hiyo ndoa, waliokamata kwenye eneo la ndoa, ninatuma moto kwenye eneo la ndoa, ninatuma moto kwenye eneo la ndoa. Fire in the mighty name of Jesus. Haya, moto wake sasa kwenye eneo la ndoa, moto wake sasa kwenye tumbo, moto wake sasa kwenye tumbo. Ninatuma moto kwenye hilo tumbo, ninatuma moto kwenye hilo tumbo. Fire!
Unasema haya, waka moto, kolezwa moto ulichukua vipawa vyake. Ninafunga biashara zako, uliyekamata maisha yake. Haya, waka moto kwenye mgongo, waka moto kwenye mgongo, waka moto sasa, uliyekamata masomo yake, uliyekamata
Matokeo ya form 6, matokeo ya form 6 kwa jina la Yesu,
toeka.
Mungu, ninatuma moto kwenye kafara waliomtolea, kafara waliotoa, kafara waliotoa. Ninatuma moto kwenye kafara, ninatuma moto kwenye hiyo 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 kafara katika jina la Yesu. Moto, ninatuma moto kwenye kafara mpaka kule kwenye mikeka, ninatuma moto kule kwenye mikeka, ninatuma moto kule kwenye mikeka, kwenye viti vyote natuma moto, kwenye viti vyote natuma moto,